Ila Wahindi wametuacha sana kwenye biashara. Tujifunzeni kwao. Imeandaliwa na Denis Mpagaze. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Wahindi wanajua biashara. Anaanzisha babu hadi mjukuu anayekuta. Sisi hatujui. Anaanzisha babu akifa na biashara inakufa. Sisi hatujui. Anaanzisha babu akifa na biashara inakufa. Wajukuu wanakuta story tu kwamba babu yao alikuwa na mawe. Unajua nini? Wengi hatufanyi biashara ili tutajirike. Tunafanya biashara ili tule. Ndio maana tukipata faida tunakwenda kula haswa. Tukiishiwa tunarudi kuendelea na biashara. Hapa kinachoturudisha kwenye biashara sio utajiri, ni njaa. Na kama unavyojua tena, kufanya biashara ukiwa na njaa utauza kwa bei ya kutupa tu, kwa sababu mwenye njaa hana hoja, mwenye njaa ana haja ya kula tu. Au hujawahi kuona mtu anauza TV aliyonunua 800,000 kwa 50,000? Ukiingia kwenye biashara na akili kama hizo, mjukuu wako hawezi kuikuta. Ndiyo maana nikasema sio vibaya kujifunza kwa Wahindi. Hata Bill Gates anakubaliana na mimi. Ndiyo maana mpaka leo CEO wake ni Muhindi. Hata Mwingereza anawakubali sana Wahindi. Ndiyo maana enzi za utawala wake aliwaleta Tanganyika wafanya biashara. Walisambaa kila kona ya nchi. Makazi yao yaliitwa Uhindini, ya kwetu yakaitwa Uswahilini, na ya Watasha yaliitwa Uzunguni. Ukiwa kama unaelekea kijiji cha Bwasi kabla ya kufika Nyanja Musoma vijijini, kuna jengo moja la Muhindi aliyekuwa anauza ugoro. Aliuza ugoro mpaka akajenga gorofa. Anaandika hayati Nkwabi Ng'wanakilala kwenye kitabu chake cha Unyayo wa Julius Nyerere ukurasa wa 29. Kwetu Kibondo alikuwepo Muhindi mmoja anaitwa Kasam. Alikuwa na duka kubwa na sheli ya mafuta peke yake. Ukienda kununua bila chenji hakuuzii na hauna pa kununua. Halafu muda wote aliuza yeye na mke wake. Sio mwenzangu kaduka kakikuwa hukai tena dukani, unakwenda kuongeza matumizi. Hii kibiashara haikubaliki. Biashara inataka uongeze faida na kupunguza matumizi kama Wahindi. Muhindi anajibana mpaka anavyoishi, anafanya biashara chini, juu analala. Sisi biashara ikikua na tukaanza kupata pesa, tunakwenda kujenga mbali na mji kwenye utulivu. Muhindi anafunga duka, anapanda gorofani kulala, anapata muda wa kupumzika na kuzungumza na familia. Sisi tunafunga duka na kuanza safari ya kurudi Bunju, foleni plus uchovu, tunafika nyumbani hatuna hamu. Tunakuta na watoto wamelala, hatuna muda wa kuzungumza nao. Watoto hawajui biashara ya baba. Ukifa wanauza mali, maana hawawezi kuendesha kitu wasichokijua. Yaani sisi jinsi tunavyozidi kutajirika ndivyo tunavyozidi kuwa mbali na familia. Wahindi hata watajirike vipi, bado wataishi pamoja, babu na bibi na watoto wao na wake zao na wajukuu, wanakula meza moja. Hii inapunguza gharama za maisha. Pili, inaleta mshikamano na upendo. Ndio maana akifa baba wa familia husikiwa akigombania mali za marehemu kama sisi. Vifo vya mabilionea Wahindi ni vingi, ila hatusikii wakigombania mali kwa sababu mali zote ni zao. Angalia mzee Asas wa Iringa, kesha fariki, lakini kama vile hakikutokea kitu, biashara zake zinaendelea. Sisi mzee akikata moto na biashara moja baada nyingine zinaanza kukata moto, watu watagawana mali, na huo ndio unakuwa mwisho wa utajiri. Mtu anawaza mirathi kabla marehemu hajafukiwa. If we unite, nobody fails. Wahindi wanatengeneza succession plan kuhakikisha biashara za familia zinaendelea kukua na kutawala soko popote walipo. Succession plan ni kupeana kijiti, alafu jamaa wanabebana sana kwenye biashara kama sisi tunavyobebana kwenye pombe. Ujanja ni kulewa na marafiki, ni jambo zuri kwa kada nyingine, lakini baya kwenye biashara. Wanakopeshana sana wao kwa wao. Sisi huku kuna mtu ukimkopesha pesa anadhani wewe ni tajiri, kwa hiyo hakulipi. Ukimkopesha ndugu yako ndiyo kabisa, yani sijui anadhani wewe una kiwanda cha pesa. Ukitaka shari dai chako kwa ndugu yako, yani tunadidimizana haswa. Ajabu, mtu unayemdai Unakuta mahudhurio yake kwenye bata yako juu. Hii ni dharau na roho mbaya kwa sana. Unakopa benki kulipa hadi watishie nyumba yako kupigwa mnada. Bure kabisa. Sikiliza, uaminifu ndio unakufanya hela ikufuate. Ujanja ni kichocheo cha kubaki maskini daima. Halafu wako focused sana katika biashara. Unaweza kukuta miaka nenda rudi anauza vitambaa vya suti na hachi. Hata akisikia kuna biashara imeibuka na inalipa sana haiparamii. Sisi ukisikia mayai ya kware yanalipa, unahamishia mtaji wako kwenye kware. Mara unakosa soko la mayai, biashara inakufa, unakwenda kwa Mwamposa kuombewa kwamba wanakuroga. Kuna biashara rupia, matajiri wetu wengi waliumia, hata biashara ya matikiti na mlonge na zimekata mitaji ya jamaa zetu kibao. Sikiliza, biashara haitaki akili za mtaka vyote kwa pupa. Biashara inataka utulivu wa akili. Akina Mo Dewji miaka nenda rudi, biashara yao ni ngano na viungo vya mboga. Hutosikia wakifanya biashara ya magari hata kama uwezo wanao. Huo sio mkondo wake, wao ni viungo na ngano. Huko wanajua kona zote. Hii ni siri nyingine. Unakuta Muhindi ana fremu katikati ya mji, miaka nenda rudi. Kakomaa sehemu moja haami, wala biashara yake haikui, ipo vile vile, lakini mtu ana survive kama kawaida. Unakuta dukani kwake anauza rula, peni za spido, pipi, pipi tofi, marashi yale ya buku, tochi, kadi za birthday, vifutio na vitu vingine ambavyo mtaani vipo kwa wingi tu. Watu wanatoka hadi Kongo kuja kununua pipi kwenye duka la Muhindi. Hii ya kutohamahama inawajengea uaminifu, wanabaki kuuza kwa majina. Utasikia, nenda kwa Muhindi fulani, yupo mtaa fulani ndo anauza hii kitu. Halafu hawa jamaa, mtoto anazaliwa na kuwa sehemu ya biashara. Sisi unakutana na biashara ukubwani, tena baada ya kukosa ajira. Mtu amezaliwa, analima, amekuwa, analima, amepelekwa kusomea sheria na wazazi wakulima na kurudi kuomba ushauri kwa washikaji zake. Ni biashara gani akifanya itamtoa? Anaowauliza sasa. Mtu wa namna hii hafanyi biashara atajirike, anafanya biashara ili asukume maisha. Ndio maana siku akipata ajira ya alichokisomea anakimbia biashara yake. Lakini Wahindi ni wazuri katika kusomesha watoto masomo yanayoendana na kile kinachofanywa na familia. Wanapeleka watoto mpaka Harvard kusomea biashara ili waje kukiendeleza. Mtoto wa Muhindi anapokuwa likizoni anatembelea biashara za mzazi wake. Sisi watoto wetu wakati wa likizo ni fujo mtaani, fulu kula mbususu. Vijana wengine akili zao ni kupata mtoto wa kishua ili alishwe bata, sio kufanya uwekezaji, na vitoto vya washua vinahonga kweli kweli. We, omba Mungu ukipate. Ishu ni mshua akivuta, vinatiaga huruma hivyo. Wahindi hata kama mtoto atakwenda kusomea udaktari, uinjinia au sheria, lakini tangu akiwa mdogo atapelekwa kwenye tuition za biashara ili hata akiwa daktari ni rahisi kwake kutafuta mkopo na kuanzisha hospitali yake mwenyewe. Mikopo atapata kwa sababu familia yao inakopesheka. Sisi kwetu kijana aliyemaliza shule anakosa mkopo kutoka benki hata kama na mchakato mzuri wa hiyo biashara anayotaka kuianzisha kwa sababu wazazi wake hawana kitu. Hata shamba walilokuwa nalo waliuza ili aende shule. Halafu kibaya zaidi, sisi hatukopeshani, hatubebani kwa sababu ya tabia za kukosa uaminifu. Si rahisi kuona mfanyabiashara wa Kiafrika kumpa mtaji kijana aliyemaliza shule tu kwa hofu ya kupigwa. Kwa hiyo njia pekee za kupata mtaji ni kukopa benki au kukwapua hela serikalini na kuanza biashara. Afrika ina matajiri kibao, lakini hatuchangiani. Vijana wetu wanashindwa kuanzisha biashara, wakati wenzao vijana wa Kihindi waliomaliza pamoja shule wanaanza biashara kiulaini sana. Halafu ukitaka kujua tunavyoogopa biashara sasa, utasikia biashara ya magari ni sawa na magonjwa ya moyo, kwamba hakuna mfanyabiashara yeyote wa mabasi ambaye hana presha ama kisukari. Pengine ni kutokana na matokeo ya yaliyowatokea wenzetu, kuanza biashara ukubwani na kukosa adabu ya biashara. Watoto wengi wa Kihindi wakimaliza primary hawaendelei na masomo, wao wanakwenda kwenye magereji yao kupiga spana. Baada ya muda anakuwa konda kwenye mabasi yao, then anakuja kuwa dereva, baadaye anapewa basi lake. Mkangafu anapambana nalo miaka kadhaa, anatajirika. Sisi ikitokea mzee kakupa mkangafu wa basi, au hata pikipiki unainywa. Hizi tabia lazima tuziache kama tunataka kufanya biashara zitakazoishi milele. Lakini pia tuacheni kufundishana ujasiriamali kirahisi. Utasikia, acha kazi, fungua biashara yako, ule maisha kwa kujinafasi, usikubali kuajiriwa, ajira ni michosho. Mpendwa, sio rahisi kihivyo. Kama huna adabu ya biashara kama Wahindi, endelea na ajira, usije kuacha kazi ukawa kichekesho duniani na mbinguni. Huku kwenye biashara ni pagumu mno. Ukilala huli, ukiugua huli, ukizembea huli, ukimwiga Yesu kumlisha kila mwenye njaa umekwisha. Ukiiga falsafa ya kulewa na marafiki, kwa heri. Kuna watu wanasema Wahindi wananyanyasa wafanyakazi wa kibongo. Haya sio manyanyaso, ndio biashara inataka. Kim Kiyosaki na Robert Kiyosaki kupitia kitabu chao cha The Business of 21st Century wanakwambia kabla ya kumlipa mfanyakazi wako hakikisha anazalisha walau mara 10 ya kile utakachomlipa. Yaani kama unampa 100,000, basi hakikisha walau huyo mtu anakuzalishia faida ya shilingi milioni 1. Ukimlipa tofauti na hapo hutoboi. Biashara ni unyama. Huwezi unyama, kaa pembeni. Kama uamini, nenda uone jamaa zetu wanavyochapwa makofi ya migongoni wakileta uzembe kazini kwa Wahindi. Hawajali kama umeoa au umeolewa, kikubwa faida. Hiyo ndiyo biashara. Hutaki, acha. Utajiri haukai kwenye mtu mwenye roho laini. Robert Kiyosaki anakwambia maisha siyo fair, hayajawahi kuwa fair na wala hayatakuja kuwa fair. Go make life unfair to your advantage. Biashara ukiwa na adabu kwa kweli lazima utoboe, maana Afrika kuna cheap labor wa kutosha. Kuna vijana kibao wanaomba kujitolea kwamba wanatafuta uzoefu, sijui au peleke wapi. Ukishaingia kwenye biashara kuna tabia nyingi lazima uziache. Hata tabia za kuoa na kuchepuka chepuka na kila mtu ni hatari kwa maendeleo yako. Sio unaoa mtu kumbe kaja kukufilisi, kama unavyokuwa huku kwetu. Ukifilisika mke anakukimbia, ukitajirika unakimbia mke. Haya ndiyo madhara ya kuparamia ndoa. Wahindi wanapiga marufuku watoto wao kuoa au kuolewa na races nyingine ili utajiri usitoke nje ya race yao. Halafu nakuta mtu analalamika eti Wahindi hawataki tuoe binti zao. Kwa nini usioe mweusi mwenzako na kumthamini? Kama unaona mke wa Kihindi ni bora kuliko Mswahili mwenzako, basi una haki ya kubaguliwa, sababu hata wewe ni mbaguzi. Thamini chako utathaminiwa. Tujifunze kwa Wahindi, hata kama hawatukubali, hata kama tuwakubali sana, maana kuna watu wanatamani tuwafukuze Wahindi kama alivyofanya Idi Amin Dada. Hizi ni akili za kijinga sana. Badala ya kwenda kujifunza wanafanyaje, tunatamani wafukuzwe. Huwezi kutajirika kwa kumfukuza tajiri. Kama huamini, angalia kilichotokea Zimbabwe kwenye yale mashamba ya walowezi. Mzee Mugabe aliwafukuza wazungu na kuwapa Waswahili mashamba yote ya kafa. Mabadiliko yanaanzia kichwani, sio machoni. Chief Executive Officer wa Microsoft ni Muhindi, anaitwa Satya Nadella. Chief Executive Officer wa Google ni Muhindi, na kuna makampuni kibao huko Marekani yanaongozwa na Wahindi. Waziri wa fedha Uingereza anaitwa Rishi Sunak, Muhindi mwenye asili ya Tanzania na Kenya. Mawaziri wa fedha, viwanda na biashara wa Nyerere walikuwa Wahindi, ni Habib Jamal na Amir Jamal. Utumwa upo vichwani mwetu. Utasikia wengi wana pesa za kurithi toka kwa mababu zao. Sawa, kwani sisi hakuna weusi waliorithi mali za babu zao? Zilienda wapi? Kwani kuna mtu anazikwa na mali? Wahindi wana muda sana na familia. Baba akifunga duka jioni anakaa na familia. Mswahili akifunga duka anahamia kwenye magrosari. Kama una akili za ukipata pesa unageuka ndama mototo ya ng'ombe, usiingie kwenye biashara, maana utafilisika mapema. Biashara haitaki show off nyingi za kijingajinga tu. Labda tu nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Hard copies za vitabu vya Denis Mpagaze ikiwemo Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha Kutafuta Si Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Fahamu ya Ndoa, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa na Fungua Ubongo, sasa vinapatikana kwa namba zifuatazo. Kahama kwa namba ya 0657 948776, Tabora kwa namba ya 0765 052507, Mbeya kwa namba ya 0743 080401, Dar es Salaam Kariakoo kwa namba ya 0756 002485, Tanga kwa namba ya 0627 186623, Morogoro kwa namba ya 0682 613439, Mwanza kwa namba ya 0752 128381, Dodoma kwa namba ya 0755 100503, Iringa kwa namba ya 0755 100503, Uwakala kwa namba ya 0753 690907. Lakini pia kwa soft copy unapata nakala zote 8 kwa shilingi 20,000 tu, sawa na dola 10 za Kimarekani na shilingi ya Kenya 1,000. Namba ya M-Pesa ni 0753 665484. Imeandaliwa na Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.